Alright, asante sana. Maridadi, maridadi, tena pozi kibisha. Na ikiwa ni stara moja tena hapa basi maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu stara kama hii shasha. Ala, na tunakuingilia hapa basi moja kwa moja hadi sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa India. Endapo ala tukuja kupata hapa basi bila shaka pale kikosi fulani ambacho hapa basi bila shaka pale ni kikosi fulani cha kimagaidi na ambacho kilikuingilia stara kama hii cheki. Ala, kuna manze fulani basi wanamuhitaji.
చెప్పురా. పెన్సిళ్ళలో కూడా వెతుకా.
Kuna manze fulani ambaye hapa basi bila shaka pale wanamuhitaji, wamemtafuta kwa sehemu nyingi zaidi wakamkosa. Hapa nipo manyumbani kwa kina yule manze.
నీ కూతురు ఎక్కడ్రా?
దాన్ని చూసి 3 రోజులు
Ako wapi mtoto wako?
ఎలా ఉందో కూడా తెలియటం లేదు.
Roy, నీ కూతురు
Ako wapi Depti?
వీరు
Na hapa kuna inspector wa polisi ambaye alianza kumwambia, akamwambia hapa basi huyo manze wako anahitajika na mzee fulani ambaye huyu mzee anajulikana kama vile Virubai.
నిజంగా
Virubai ni mdozi,
కూతురు నచ్చిందంటే ధన
na Virubai akitaka mtoto wako amemtaka. Kwa hivyo mzee, tafadhali uambie Depti,
పోతే.
uambie Depti kuwa Virubai anamtaka, na Virubai akitaka mtu amemtaka Virubai. Lakini kama mzee anasema hapana, kalikuja kumuita sasa hapa basi bila shaka pale yule manzi kwa jina la Depti. Akaambia Depti, hapa basi bila shaka pale uchunge, uchunge sana. Mwanzo unatafutwa na huyu jangili, na huyu jangili hapa basi ni hatari kubwa. Depti ndio huyu. Jina lake original Depti ni Kajarangawa. Kajarangawa ndio jina lake original. Sasa Depti alikuja kushindwa atafanya namna gani? Mwanzo yeye hawezi akakubali kuolewa na yule mzee, mbele yule mzee anataka kumuoa changu mzee kwa jina la Virubai. Na sababu kubwa ya kukataa kuolewa ni kwa sababu ako na boyfriend. Boyfriend yake ndiye huyu hapa basi, jina la sinema Satya. Satya jina lake hapa basi bila shaka pale la sinema. Satya ndiye huyu. Ala, Satya ni boyfriend yake hapa basi bila shaka pale huyu manzi. Jina lake kamili ni Alllu Arjun. Alright. Satya.
3 రోజుల నుంచి ఏమైపోయావే?
Manzi alimpigia simu akamwambia basi nataka tuonane. Hai. Satya akashindwa ni nini mbaya na huyu manzi? Mbona atake waonane haraka stara kama hiyo? Satya. Alright. Kwa hivyo Satya alikuingilia basi na akampata huyu manzi wake Depti.
నాకు ఇప్పటిదాకా చెప్పు.
Akaambia Depti. Yani Satya akaambiwa na Depti Satya, sasa Satya ni huyu jamaa wetu basi Alllu Arjun. Satya akaambiwa na manzi, nataka unioe unitoe huku. Lakini alimwambia hapana. Siwezi nikakuoa ati nikutoe huku. Twende tukute hawa watu. Manza akamwambia never. Mimi nataka tukae nawe maisha ya amani. Kwa hivyo sitaki mambo ya vita. Kwa hivyo chenye tunaweza tukafanya, twende tufunge doa, twende kwa kanisa tuombe, tuoane ili niwe bibi yako ndio watu waache kunisumbua. Punde si punde gaidi akaletoa habari, we wameenda kufunga doa. Kufunga doa? Okay, hiyo doa iahirishwe mara moja. Majangili wake Virubai wakatumwa. Jamaa wetu kufika ara zenye waizi ndicho hichi kikosi cha kimagaidi. Magaidi wake hapa basi bila shaka pale Virubai. Hawa ni majangili wake huyu gaidi kwa jina la Virubai. Chenye hawataki mpaka Virubai mwenyewe aliweze kukuingilia shasha. Virubai mwenyewe kwa ara zenye waizi kwenda kupigana na wao tena. Manza akamshika. Manza akamwambia tuhepe. Sasa jamaa wetu akaanza, Satya akaanza kusikia vibaya sasa. Jina lake original ni Alllu Arjun. Akaanza kusikia vibaya. Wewe nileteeni bibi yangu. Uko na bahati ninashikwa. Right on time Satya akahepa sasa. Check maneno. Satya alihepa stara kama hiyo. Satya alitoka nyaunyau. Kumbe kuna jangili moja anajifanya Kipchoge. Kiptanui hiyo mbio. Kwani kuwa na mbio ni makosa gani? Woye ya, niko na mbio kushinda wale watu wengine. Sasa makosa yangu ilikuwa ni gani? Aligongwa moto. Bado hujawaiona. Ingawaje manzi hataki vita, lakini sasa majangili wamekuwa too much. Na sasa ikifika ni upande wa mkono huyu.
Ikifika ni upande wa mkono, Sathya anakuwaga wazimu. Asanta maridadi. Mwingine wekwa kando. Sathya upande wa mkono, yeye ni waya. Anakuwaga waya ya umeme. Wamechukua manzi makosa. Depti wamechukua manzi magaidi na wakamfunika mdomo. Depti, uko wapi manzi? Oye, sasa cheki pahali aliko, lakini manzi amefunikwa. Kumbe jamaa wetu alisikia manzi kwa umbali venye anapumua, akasikia, oh, mko hapo eh? Mko hapo eh? Pata prasi ukuta prasi Karaja. We Karaja gukura maitho aligongwa akamalizwa. Nipatieni manze wangu. Depti, nataka manze wangu, sitaki mchezo. Nataka manze wangu, sicheki na nyinyi. Manze wangu. Karash. Ukai. Kujeni. Mimi kwetu ni Gefiko. Kama guthie Gefiko wakatoka nyau nyau. Mai tuthie Gefiko. Lakini sasa jamaa wetu anafuata. Na wafuata mpaka Gefiko. Hata kama mnaenda Gefiko, ruyo kumalizwa. Hata kama Gefiko. Lakini kidogo hivi tena Depti akachomoka akamwambia sikiza. Daktari chomoka akamwambia mimi nataka tufunge ndoa, twende pahali ambapo ni mbali. Sitaki kuishi maisha hapa basi ya wewe ukiwindana na hawa watu. Tafadhali. Tafadhali. Sitaki kuona hapa basi ukipigana na hawa watu. Haya, Sathya akamsikia Depti na akamwambia hapa basi watoke hapa waende pale ambapo ni mbali, pale ambapo hawa magaidi hawatawahi wapata. Mwanzo Depti anapenda sana maisha ya amani, peaceful life, pale ambapo hawagombani na mtu, pale ambapo haulizani chochote na mtu, hayo ndio maisha yenye anataka. Kwa hivyo jamaa wetu waliamua hapa basi bila shaka pale kumuhepesha. Waliamua kuhepa shasha. Mwanzo as long as wako rahisi, magaidi hawatawawacha. Kwa hivyo jamaa wetu Sathya akamchukua Depti na wakaamua hapa basi bila shaka pale kuchomoka. Lakini majangili waliwafuata. Cheki.
Hyderabad bus ఎక్కాను.
Majangili wake hapa basi Virubai waliwafuata.
దాచావు.
Kwa hivyo Virubai alijam. Alikuja akapata babake yule manzi. Akamwambia mzee, ulikataa nioe msichana wako eh. Basi wewe na wewe hautaishi. Akamuua. Mpaka mamake Depti vile vile akauawa. Cheki. Mamake na babake Depti wakauawa stara kama hiyo. Cheki. Juu tu eti walikataa kupatiana Depti kwa huyu Virubai. Just imagine venye mamanzi wako wengi. Kisha akatuma magaidi wake ikiwemo yule police inspector, akawaambia nataka mwende muue huyo dem kwa kunikataa, na mpaka huyo boyfriend yake msimsamehe.
నచ్చను.
Mimi ni Virubai. Mimi ndiye tajiri sana huku tauni. Mimi ndiye mwenye mafuroti. Mimi ndiye mwenye magari. Mimi ndiye mwenye utajiri wote huku tauni. Mtu akicheza na mimi lazima akufe. Kwa hivyo walikuja wakafunga barabara stara kama hiyo. Hai, basi lika divert. Kumbe ni magaidi wameweka hapa basi ile diversion. Wanajifanya tu wanatengeneza barabara. Wow, wanajifanya wanatengeneza barabara. Na nyakati ni za usiku usiku. Hawa basi bila shaka para kufika ara zenye hizi walipata barabara imefungwa design kama hiyo. Cheki maneno. Barabara imefungwa. Kisha magari nyingi zaidi. Cheki lile basi limezingirwa. Cheki limezingirwa stara kama hiyo. Lile basi. Mpaka sasa hapa ndipo jamaa wetu alishtuka huyu Sathya. Sathya akashindwa. Kwani Virubai yako na magaidi wengi namna gani? Hawa wote na magaidi wake Virubai. Hawa magaidi ni wengi sana bana. Hakutarajia Virubai anaweza kuwa na magaidi wengi design kama hiyo. Lakini ndivyo hivyo, majangili wako wengi, wakaingia. Jamaa wetu akasikia vita imechacha. Kusikia vita imechacha, jamaa wetu akasikia hapa basi vita imechacha. Kusikia vita imechacha, akaamua kuamka. Tena kwenda kuamuka, Depti akamshika. Cheki. Depti akamshika. Cheki, oh my dear. Ah, lakini sasa alicheka kona, huu ni upuzi. Huu ni upuzi. Nyinyi, mpaka tuwahepe bado mnanifuata. Niamue nihepe niwaache. Bado mnaendelea kunifuata. Maisha gani haya? Kwa Mnataka niishi namna gani? Niwaondokee. Lakini kidogo hivi Depti alikamatwa na moja kati ya wana magaidi. Rrr, Inspector Pepeto Madondi yule inspector. Lakini kidogo hivi Manza akakamatwa. Akakamatwa na moja kati ya wa magaidi ambaye anajulikana kama vile Diva. Akaambia Diva, please, I beg you, please. Please, mwachilie Manzi. Please. Tafadhali tuoye. Tafadhali tuachilie huyo manzi, nampenda sana.
Johnny.
Aliambiwa save Johnny. Manzi akakatwa koo kumalizwa. Sasa jamaa wetu akazubaa kuona kile kitendo, akapigwa kisu. Sasa yeye anaangalia tu manzi venye amekatwa shingo, amechinjwa kama kuku. Maskini manzi wetu Depti amechinjwa kama kuku. Huku naye Sadhia akapigwa visu nyingi sana za tumbo, lakini akili zake ziko tu hapa basi kwa manzi, akili zake tu ziko kwa manzi. Cheki maneno. Oyeyai, hawa walimdunga dunga visu stara kama hiyo, huku chungulia manzi anamwambia, huku manzi anamwambia come on, don't leave me. Manzi akaikata roho. Manzi wetu Depti akaikata roho. Sadhia na yeye ndiye huyo. Oyeyai, wakaona pia yeye amekufa, wakadai it's a safe journey. Wamependana sana, wakaishi hapa duniani na wakauawa siku moja, kumaanisha wataenda mbinguni pamoja. Alianza kududuku na machozi akimajini penzi lenye alikuwa anampenda. Diva, Inspector, wote walikuwa gara hizi. Kisha lile basi likateketezwa. Wololo yaye, lile basi likateketezwa, likateketea, na mpaka kuna watu wengine walikuwa kurwa pano nane wakiwa uhai wakateketezwa. Ilikuwa ni janga la kitaifa.